Toka kurejeshwa kwa mafunzo ya vijana hawa kwa upande wa kundi la kujitolea na kundi la lazima, serikali imeweza kuliongezea jeshi hilo uwezo. Ikumbukwe kwamba wakati mafunzo yale ya lazima yanarejeshwa, JKT ilikuwa lina uwezo wa kuchukua vijana 5,000 tu kutoka katika kundi hilo. Lakini unaona sasa JKT lina uwezo wa kuchukua mpaka vijana 50,000 wa kundi hilo kwa wakati mmoja. Na hii yote inatokana na vile serikali ambavyo imeendelea kuliwezesha jeshi la kujenga Taifa katika kulipatia fedha hizo za maendeleo. Na mimi niseme tu katika kikosi hiki tulichopo cha 824 kikosi cha jeshi Kanembwa kilichopo katika wilaya Kakonko mkoa wa Kigoma. Kikosi hiki pia ikumbuke kwamba tulikabidhiwa kutoka katika kambi ya wakimbizi waliokuwa wanakaa hapa, na ilianza kama kuwa ni kiteule, lakini baadaye ikaja ikapewa hadhi ya kuwa kikosi, na kikosi hiki pia kinaendesha mafunzo kwa vijana hawa wa kundi la lazima pamoja na wale wa kujitolea. Wakati kikosi hiki kinaanza kilikuwa hakina uwezo wa kuchukua vijana hata 1,000, lakini mpaka sasa ninapozungumza kikosi hiki kina uwezo wa kuchukua vijana 4,000 mpaka 5,000. Sasa tumeendelea kukiongezea uwezo kwa maana ya kuweka majengo, hasa mahanga ya kulala vijana, vyoo, bwalo pamoja na miundombinu mingine muhimu sana ambayo inatumika katika malezi ya vijana. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka wa fedha huu ambao tunaendelea nao, ambao utaishia Juni 30 mwaka 2024, tayari unaona kikosi hiki kimepewa bilioni 1 na milioni 47, ambazo fedha hizo zinatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba majengo yanakuwa kwa sawa sawa.
Kwa jina naitwa Luteni Kanali Kibisa, ni mkurugenzi wa fedha Jeshi la Kujenga Taifa. Kama mjumbe wa kamati ya fedha za maendeleo, tumetembelea vikosi. Hiki ni kikosi cha pili kwa siku ya leo, na tumeona fedha ambazo zimetumwa vikosini. Kiukweli nawapongeza wakuu wa vikosi, sehemu zote ambazo tumepita, majengo yamejengwa vizuri na yana thamani kulingana na fedha ambazo tumewatumia. Kwa upande wa serikali, napenda kuishukuru serikali kwa namna ambavyo imetuwezesha, na kiukweli katika hivi vipindi ya miaka mitatu ya fedha wameweza kutupatia fedha za kutosha, na katika kila kikosi kuna ongezeko kubwa la mahanga ya vijana. Kwa hiyo katika kila kikosi tumeweza kuongeza uwezo mkubwa wa kuweza kuongeza idadi ya vijana. Napenda kutoa rai kwa wote ambao wakuu wa vikosi, na napenda kutoa ombi kwamba waendelee kusimamia vizuri zile pesa ambazo tunaziomba kutoka serikalini, ili angalau serikali itakavyoona kwamba kuna matumizi mazuri ya pesa, na wao watapata moyo wa kuendelea kutusapoti ili tuweze kujenga mahanga zaidi.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.